Neema Kayugwa, sasa tunaingia swali namba 2. Yaani sasa hivi tunaingia swali namba 2, na kama ilivyokuwa ada, au leo unanusu nikokotee, au sio?
Hapana.
Basi mfanye kama unavyofanyaga. Mtazamaji wetu wa FGA TV, na hili ndo swali namba 2, na hichi kikaratasi nadhani umeona kakiokota Neema Kayugwa kampatia Kapteni Moshi, na mimi kabla ya kukisoma na kupatia kwanza mtazamaji wetu, huenda wewe unatuangalia sasa hivi ndio umeandika swali hili na swali lenyewe naenda kukusomea. Neema, kazi unayo.
Ah, sina kazi.
Mbona unaonekana kwa huruma? Mimi sikuonee huruma yani hadi mwisho. Swali Neema linauliza hivi, ni mtazamaji wetu wa FGA TV ndo kaandika hichi kitu kwamba anauliza hivi, Jose Mourinho amewahi kufundisha timu gani EPL kwa mafanikio?
Ah,
Jose the special one.
Eh, wanamuita hivyo.
Naam. Naam, the special one. Ila sasa hivi ana special.
Ah, mambo unajua umri sijui niseme au tuseme ndo anafika ukomo wa ukocha.
Au ndo yule malaika akizeeka anakuwa ni aje shetani.
Ehe, si hayo maneno ya wahenga.
Ah, basi tupatie jibu letu.
Okay, kwa upande wa Jose Mourinho ni moja ya makocha wakubwa kwa hapa duniani ukizingatia kwa timu ambazo kapita, lakini kwa takwimu zake pengine alipita sehemu ambayo hakupata mafanikio, lakini moja ya walimu ambao ni wakubwa ambao wameweka historia yake.
Ni sahihi. Yeah.
Kwa upande wa ligi ya Uingereza, Jose Mourinho vilabu ambavyo ni vilabu ambavyo kavifundisha ni vitatu, lakini kimoja tu ndo ambacho kakikaka.
Hapo hapo. Hapo hapo Neema. Nakuomba twende taratibu. Umesema amefundisha vilabu vitatu. Tuendelee. Twende taratibu maana unanipeleka sana haraka. Twende taratibu Neema. Relax.
Kwake yeye kama nilivyosema kwamba amefundisha vilabu vitatu, lakini pia kwa kilabu ambacho yani tuseme timu ambayo ameipa mafanikio kwa hizo tatu ya ni moja, kwa maana ukiangalia akaifundisha Chelsea, lakini akaja akafundisha Tottenham Hotspur pale, kapita kidogo akaja Man U pale.
Naam. Sahihi. Yaani imemtambulisha kwamba huyu ndo Mourinho. Okay. Okay.
Kwa hiyo unaangalia ni moja ya walimu ambao kwanza ukivitaja hivyo vilabu vitatu sasa hivi ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri.
Yes.
Spurs anafanya vizuri, anawabutua wakubwa.
Yeah. Sasa yeah.
Man U naye anakuja anakataa.
Ina Maniu. Ugonjwa wa Maniu tunauacha.
Anakuja anakataa, lakini Chelsea ni moja ya timu ambayo imempa mafanikio na imemtambulisha kwa sababu ameipa ubingwa mara tatu.
Yes.
Ukiangalia msimu wa 2004, msimu wa 2005 akastopu, akaja msimu wa 2014 hadi 15 pale. Baada ya hapo akaondoka 2016 hivi nahisi ndo akaenda akaingia Man U pale baada ya kumpa ubingwa Chelsea mara tatu. Kwa hiyo Chelsea imeonekana ni moja ya timu ambayo ilikuwa ni bora kwake. Kawapa ubingwa mara tatu wa ligi kuu ya Uingereza miaka hiyo, na ambayo hiyo miaka hiyo sasa hivi mtoto tunamuongelea na mwenye miaka 20 na kwa hiyo ni moja ya vilabu ambavyo alipita kwa mafanikio pale Uingereza.
Sahihi.
Ni moja ya makocha ambao mpaka sasa hivi katika top 5 ni yumo.
Kwa sasa hivi umesema katika walimu wako watano Mourinho the Special One yumo. Ila juzi tuna taarifa ambazo zimetoka, huyu huyu Mourinho the Special One ametoka kufumushwa, yani kufukuzwa na Fenerbahce. Sasa ni mbinu zake zimeisha ama ni wakati wake wa yeye sasa kuwapisha vijana? Maana tumeona sasa hivi walimu wengi ni vijana, sijui unanielewa, tukianza kina Ruben au kina Arteta bado ni vijana. Je, Mourinho mbinu zake watu washazijua ama ni nini shida?
Watu wengi nahisi yani kwa jinsi ambavyo kafundisha vilabu vingi, kuna namna kama tayari mfumo wake wa ufundishaji umezoeleka, lakini kusema kwamba Jose Mourinho ameisha kwenye kufundisha, hapana, ila tuseme project ambayo alikuwa anaifundisha hiyo timu ya Uturuki ilikuwa haiendani na jinsi ambavyo anataka kufundisha.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama vitu viwili vilikutana ambavyo havikai sawa. Project ya timu ya ambayo alikuwa anaifundisha Uturuki, lakini yeye jinsi ambavyo alikuwa anataka afanye project yake ni vitu vile ambavyo vilikuwa vinapishana. Ukiangalia Mourinho timu ambazo kazipita kazipa mafanikio, why hii ya sasa hivi. Kwa hiyo ufundishaji wake haujaisha, ila tuseme hajapata timu ambayo inaendana na yeye ufundishaji wake.
Unamwona Mourinho kurudi kwenye soka la ushindani Ulaya?
Kwa Ulaya hapana. Ulaya timu nyingi zinataka wa makocha vijana kama ulivyosema. Kama ingekuwa hivyo basi Man U mpaka sasa hivi wangekuwa wamemrudisha, wanasumbuka sana.
Kwa hiyo unaona Mourinho labda ni wapi akienda anaweza karudi kwenye ile topu yake ya uspecial one.
Man U inamhitaji.
Maniu arudi Maniu, Manchester United, Mwanitesa United.
Eh, arudi. Eh.
Mtazamaji wetu wa FGA TV ambaye uliuliza swali ni timu gani ambayo Jose Mourinho ameipa mafanikio, nadhani Neema Kayugwa ameshakwambia kuwa ni Chelsea, na bila kusahau Jose Mourinho amepita katika vilabu vya Real Madrid, amepita International Milan, amepita Tottenham, amepita Manchester United, amepita AS Roma, lakini katika klabu ambayo alipa mafanikio ni Chelsea. Nadhani mtazamaji wetu wa FGA TV umeshapata jibu ambalo Neema Kayugwa amekudadavulia ama amekwambia ukweli wote. Mimi ni nani nikatae wakati Neema kashasema? Ngoja kwanza nifurahi, Neema, tufurahi kidogo.